إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، لقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine kukutana na ndugu zetu katika msikiti kama huu mtukufu, Masjidu Sheikh Abdul Malik rahimahullah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya katika mahali hapa patukufu, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaum alqiyama. Ndugu zangu katika iman, unwan ya khutba yetu ya leo ni silsila ya khutba ambayo kwamba tulikuwa tunazungumzia katika Masjidu Aisha katika wiki mbili zilizopita, maqasidu darain ad-dunya wal akhirah, makusudio ya nyumba mbili, dunia na akhira. Na leo ni sehemu ya pili katika silsila ya khutba kama hiyo, katika unwan ghadan sanaqifu amama Allah subhanahu wa ta'ala wa sanusalu an a'malina wa sanusalu an a'marina wa sanusalu an amwalina wa sanusalu an shababina. Ghadan sanaqifu amama Allah subhanahu wa ta'ala, kesho tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna masala ni lazima tuulizwe na lazima tujiandae kujibu masala haya ambayo tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama tulivyosema katika silsila ya khutba ya kwanza, ad-dunya daru amal wala hisab, duniani ni nyumba ya kutenda amali wala hakuna hisabu hapa duniani. Wal akhiratu, na akhira, daru hisabin, ni nyumba ya hisabu, wala amal, wala hakuna kazi ya kufanya siku hiyo. Kazi ni kuitanguliza katika dunia. Kwa hivyo ghadan sanaqifu amama Allahi subhanahu wa ta'ala, kesho tutasimama mbele ya hukumu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku mzito, ikhwatal iman. Innahu yawmun adhimun, innahu kama qala Allah ta'ala, yawma tubla as-sarair.
Innahu kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Innahu kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Innahu kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yudhlamun. Innahu yawmun adhim, kesho ni siku kubwa sana. Sanaqifu amama Allah subhanahu wa ta'ala wa likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku hiyo ana jambo la mtosheleza, hajui Allah subhanahu wa ta'ala kile kitabu chake atamkabidhi kwa mkono gani. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Ni siku mzito ikhwatal iman, siku ambayo tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma tubla sarair, siku ambayo siri zote zitakuwa dhahiri, zitakuwa ni zenye kuonekana, na wewe mwenyewe utajitosheleza kwa matendo uliyotenda wewe mwenyewe. Yauma tabyaddu wujuhun, ni siku mzito, siku ambayo kuna nyuso zitakuwa nyeupe zinang'aa. Fa amma alladhina swaddat wa taswaddu wujuh, na sura nyingine nyuso zao zitakuwa nyeusi kwa dhulma ambayo wameitenda katika maisha yao ya dunia, wakijua hawana chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusifia nyuso hizi mbili, nyeupe na nyeusi, akituambia fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, ama zile nyuso ambazo ni nyeusi, akafartum ba'da imanikum, Allah anawajeresha akiwaambia mumekufuru baada ya iman, fadhuku aladhaba bima kuntum takfurun, basi leo ndio siku ya kuonja adhabu ya juu ya yale matendo ambayo muliamrishwa mukakufuru. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, ama wale nyuso zao ambao zinang'ara, nyuso zao zinamemetuka kwa mazuri, fa fi rahmatillah, basi hao wako katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, hum fiha khalidun, watakuwa ni wenye kuishi milele katika rehma hizo, nao ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu yawmun adhim, hii ni siku kubwa sana tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo kila tendo zuri lilotendwa na nafsi iliyo sawa, basi itakwenda kukuta mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama amilat min su'in, na nafsi ambayo imetenda mabaya, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, nafsi kama ile inatamani baina ya kutenda kwake matendo machafu mabaya, anatamani iwe kuna muda mrefu hatoulizwa hukumu yake, anatamani hivyo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambie hii siku imefika, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatahadharisha, wa yuhadhdhirukumullahu nafsa wallahu raufun bil ibad. Ni siku mzito ikhwatal iman, siku ambayo utasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Na kuna masala lazima ujibu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusifia hali ya mwanadamu atakuwa vipi katika siku kama hii. Allah akisema katika Suratu Nahli aya 111, yauma taati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ni siku nafsi yenyewe itakuwa inajijadili nafsi yake, nafsi yeye mwenyewe inajihuji amefanya nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yudhlamun, na kila nafsi itakwenda kulipwa juu ya matendo ambayo imetenda katika maisha yake ya kidunia, na Allah si dhalim. Wama ana bidhallamin lilabid, Allah hamdhulumu mja wake, ni matendo yako mwenyewe uliyotenda. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake itakuwa ni mzito kwa amalu saliha, basi atakuwa katika maisha mazuri. Ama yule ambaye mizani yake itakuwa imejaa maovu, haina kheri ndani yake, basi atakwenda kuona mazito na atatamani ateketee moja kwa moja kabisa. Ni siku mzito, ikhwatal iman, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratu Nur, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ni siku ambayo mikono yenyewe itatoa ushahidi, ni siku ambayo ndimi zenyewe zitatamka, ni siku ambayo miguu yenyewe itatoa ushahidi, wapi ilikwenda miguu kama ile, kwa matendo ambayo yalikuwa yakitendwa. Yale ambayo yamesemwa kwa ulimi ni aqwal, na yale ambayo yametendwa ni vitendo na mikono, mikono itatoa ushahidi, na vitendo ambavyo tumeviendea kwa miguu yetu. Kwa ushahidi uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku mzito, yauma sanaqifu amama Allah. Ikiwa leo wewe unasimamishwa katika hukumu ya kitwaghut mbele mahakama zetu dhaifu, mahakama za kidhulma ambazo hazina uadilifu ndani yake, lakini ile siku unaambiwa leo ndio judgment day, ruling inasomwa leo, moyo wako unakwenda mbio, unababaika, hujui utapewa hukumu gani. Ole wako ukiwa umesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na nafsi inajua yenyewe imetanguliza nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia kabla hatujakwenda, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nar wa ashabul janna ashabul janna humul faizun. Ni siku mzito. Allah ametutahadharisha na ametutaka tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akaiambia nafsi ijitazame katika maisha yake ya kidunia imetanguliza nini kesho. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, na hii lighadin ndio hii tunaizungumzia. Ghadan sanaqifu amama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesho tutasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasanusalu, na tutaulizwa, an umrihi, na umri wako vipi umeumaliza, an malihi, na mali yako vipi umeyachuma na umeyatolea katika njia gani, na amali yako umetenda nini, na elimu yako aliyokupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu kama ile umeifanyia kazi vipi? Je, baada ya kupata ilmu kujua twaa ni zipi na zile za maasi ni zipi, je, umezifanyia kazi za twaa ukazifanyia kazi, za maasi ukaachana nao, au ulikuwa ni katika wale ambao kwamba wamepewa ilmu lakini elimu kama ile haina manufaa? Wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadul wathan. Ni siku mzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya nyingine, Suratul Ahzab aya 66, yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnar, siku nyuso zitakuwa zinageuzwa katika moto, kama samaki unavyomkaranga katika karai, unamzungusha kulia kushoto. Yaquluna, nafsi wakati ule zitakuwa zinasema, ya laitana ata'ana Allaha wa ata'na ar-rasula, twatamani tungemtii Allah subhanahu wa ta'ala, twatamani tungemtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wapi? Matamanio hayo hayasaidii chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu anatamani arejeshwe japokuwa kwa muda mchache akatende amali katika maisha yake ya kidunia. Ndio tukasema ad-dunya daru amalin wala hisab, duniani ni nyumba ya kutenda tu, hakuna hisabu hapa, huulizwi, fanya unavyotaka, lakini ghadan sataqifu amama Allah, kesho utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kesho ni daru hisabin wala amal, ni nyumba ya hisabu wala hakuna amal, hakuna swala, hakuna zaka, hakuna sadaqati, hakuna tahajjud wala qiyamul layl. Kesho ni hisabu na pepo au moto. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kisha Allah akamaliza akasema, faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yule ambaye ataikwa kando na moto wa Jahannam ataingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad faza, hakika huyo amefaulu. Ghadan sanaqifu amama Allah wa sanusalu, kesho tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa fi sunani Tirmidhi min hadithi Abi Barzah al-Aslami radhiyallahu anhu, katika hadithi iliyoko katika Sunani Tirmidhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza la tazulu qadama abdin yawma al-qiyama hatta yusala an umrihi fima afnah wa an ilmihi fima fa'ala wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablah. Wa fi riwayatin ukhra la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in an umrihi fima afnah wa an ilmihi ma amila bihi wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu wa an shababihi fima abla. Katika hadithi riwaya hizi zote mbili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, haitanyanyuka nyayo mbili za mwanadamu, hazitanyanyuka nyayo mbili, ina maana hazitaondoka katika mawqif alhisab, katika mahali pa hisabu, mpaka mwanadamu ule au mja kama ule aulizwe masala manne. Ndio tukasema ghadan sanaqifu amama Allahi wa sanusalu, tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakika tutaulizwa. Na ikiwa ni hakika tutaulizwa, famasta'adadna lihadha al-yawm al-azim, tumejiandaa vipi na siku hii kubwa, siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza masala haya manne muhimu ambayo yamekamilisha yote ya wajibu ambayo mwanadamu anatakiwa awe amepitia. Ima itajikuta katika hali ya nafsi kwa mambo yote manne kamili, au ijikute nafsi katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwafikia katika haya manne. Lakini kuna yale ambayo ni lazima sote tujibu, na la kwanza Mtume anasema an umrihi fima afna, utaulizwa juu ya umri wako uliumalizia katika mambo gani? Umri wako uliojaliwa kuishi, umri mfupi, maisha mafupi, lakini dunia ikakutweka ukaisahau akhira, ukajidanganya na maisha ya kidunia, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashakwambia ishi hapa duniani kaannaka gharibun au abir sabil, ishi kama mgeni tu ama mpita njia anaendelea na safari zake, lakini ukaisahau. Ndo alimamu Sayyidina Ali karramallahu wajhahu akatwambia la tarkananna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha. Wewe usikite ukawa unaitegemea dunia sana, kwa sababu hujui yaliyomo ndani hayana maana, na dunia itatumaliza sisi, tutakufa, mauti atatumaliza sisi na dunia pia. Falmautu yufnina wa yufniha.
Kwa dunia sio nyumba ya kukakamaa na kuizingatia zaidi. Umri wake mfupi. Kwa unaulizwa juu ya umri wako. Ikiwa umeishi miaka 60, umejaliwa kuishi miaka 80, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza juu ya umri wako. Umemalizika katika taa, umemalizika katika maasiya, au wewe ni 50-50, guu kulia guu kushoto, unasubiri rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili la kwanza ambalo sote tunatakiwa tujibu, na kila mmoja aandae jawabu lake kuanzia leo. An umrihi fima afna, nikisimama mbele ya Allah anaponiuliza ya fulan ibn fulan, tuitikie kwa sauti mzuri, labbaika wa saadaik wal khaira biyadaik, ili kidogo ulainishe mambo. Unamtaja, unaitikia mwito kwa sauti mzuri. Unaambiwa hebu nieleze kuhusu umri wako, fima afnaita, umeumalizia vipi umri? Uwe na jawabu kuanzia sasa. Wa an ilmihi, suala la pili hili utaulizwa, elimu alokupatia Allah, na elimu kwa wote hapa, walimu wenyewe ndio wa kwanza, na walojua haki na wakaijua batili, ni elimu hiyo pia umeijua. Elimu aliyokupatia Allah umeifanyia kazi vipi? Useme la, alhamdulillah, swala hili kumbe watakwenda kuulizwa ulama, kama alivyosema yule mmoja katika baiti zake akisema, wa alimun biilmihi lam ya'malan, mwanachuoni juu ya ilmu ambayo Allah amempatia akawa hakuitumia, muadhabun, ataadhibiwa, min qabli ubadul wathan, kabla hawajaadhibiwa wenye kuabudu masanamu. Akasema alhamdulillah, mimi si alim, sijamfundisha mtoto hata alifun wala ba, nimesalimika. La, ilmun wasi', ilmu ni pana. Ulama ni wao wa kwanza wataulizwa, na ni wao wa kwanza katika mambo ya kheri. Allah ashawaambia innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, na wao washaambiwa wanapoamrisha kisha wao hawatendi, Allah ashawajeresha katika Qur'an akiwaambia lima taquluna ma la taf'alun atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Washaambiwa na Allah, mnaamrisha watu mazuri kisha nyinyi hamufanyi. Ina maana wana masala ya ziada ya kujibu. Na wewe uliojua halali na haramu, haki na batili, ni elimu hiyo umejua. Ikiwa elimu yako hutoitumia, basi utakwenda kuulizwa. Hili ni suala la pili. Wa an ilmihi, ataulizwa mwanadamu juu ya elimu yake, ma amila bihi, ameifanyia kazi vipi. Wa an malihi, suala la tatu, na mali yake. Na hapa mali twende katika hali sampuli mbili. Amalihi, kwa yule ambaye amepewa uwezo wa mali mpaka kusaidia wengine. Wa amalihi, na wewe uliopewa mali ya kujisurufu wewe na watu wako wa nyumbani. Fima min aina iktasabahu, mali yale uyachuma kutoka wapi? Wa fima anfaqahu, na uliyatumia mali yale kivipi? Kwa utapata ni suala la wahusu wawili. Yule ambaye ana uwezo wa kimali ni tajiri, ataulizwa mali yale ameyapata wapi, kwa njia za halali au kwa njia za haramu? Kwa njia za halali. Fima anfaqahu, ametoa mali yale na kuyatumia katika sehemu gani? Mahali pa kheri, kulisha familia yake, kuwasaidia maskini, wajani, mayatima, fungu za Allah, zaka ametoa, ataulizwa. Na ikiwa ni katika wale maisha yao ya nusu kwa nusu, vile vile wataulizwa mali yale umeyachuma vipi? Je, watoto wako nyumbani waliwalisha kwa riziki ya halali ama ulinyafura mahali ukaleta riziki ya haramu? Ndio wale masahabiyat wakiwaambia waume zao wakati wanatoka asubuhi kwenda kutafuta riziki, akawaambia ittaqillaha fina, mche Allah juu yetu, sisi ni wanyonge, tuko tayari na kuvumilia jua kali la duniani, lakini mvuke wa kesho wa jahannam hatuko tayari, hatuwezi kuvumilia. Yani wakiwahusia waume zao walete riziki ya halali. Hao ni wanawake wema. Lakini wetu wakwambia fanya kila namna, lazima urudi na kifuko cha unga, fanya kila mbinu. Ndo hao tuliokuwa nao katika zama zetu. Na mwanamume naye kuogopa balaa za kinyumbani, bosi akisinzia ashanyafura. Wa amalihi, Utakwenda kuulizwa mali yako, min aina iktasabahu, wapi mwanzo uliachuma, wa fima anfaqahu, na umeatoa katika sehemu gani. Haya mengine ni riziki ya halali, mali ya halali, lakini fima anfaqahu, amenunua mitokaa, fima anfaqahu, amenunua miraa, ametia tumboni, la yusmin wala yughni min juu. Utakwenda kuulizwa umefanya israf juu ya mali kama yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, na mali kama yale umeachezea, umeatilifisha, hukuyatumia katika mahali pazuri. Ungenunua kinywaji kizuri ukala wewe na watoto wako, ungenunua pengine ice cream ukawafurahisha watoto wako, lakini ukiulizwa nyumbani unasema sina kitu, lakini mama akipiga kona akuona barazani hujifahamu na bigiji zako. Wa amalihi fima anfaqahu, utakwenda kuulizwa wapi umeachumia. Wa an shababihi, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hadithi hii ya Mtume akawahusisha vijana barobaro kwa kuwa ni umri muhimu. Kule amewataja katika umri wao, wa an umrihi, wamo barobaro hapo, kisha wa an shababihi, na ule ubarobaro wake alipokuwa na nguvu za kufanya twaa, nguvu za kuswali, kwa kusimama, sio wafike umri wa kuswali kwa kukaa. Barobaro mwenye nguvu, zile nguvu zao wamezitumia vipi? Wamezitumia katika hali ya kumtia mtu hapa na kumbakura zile ambazo uko nazo? Wametumia nguvu zao katika kutawanya damu? Wajue barobaro na tunao hapa, alhamdulillah. Allah awape fahamu na takwa kukumbuka siku kama hii tukufu. Wa an shababihi fima ablah, ubarobaro wake umemalizikia katika hali gani? Haya ni masala manne, ikhwatal iman, tutakwenda kuulizwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghadan sanaqifu amama Allah, kesho tutasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasanusalu, na lazima tutaulizwa. Famasta'dadna lihadha al-yawm al-azim, tumejiandaa vipi na siku kama hii tukufu, siku ambayo ni mzito, ikhwatal iman. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watu wote watasimama mbele ya Mola mlezi kimya. Na Aisha, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia watainuka wanadamu kutoka katika makaburi, hufatan urata, watatoka wakiwa hawana nguo, wako uchi, hawana viatu, wanaelekea mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Aisha akashtuka akasema, urata, watu uchi, si kila mmoja atamwangalia baadhi, mwingine hali yake vile bodi yake Mungu amemuumba. Aisha akagopa ile fitna ya duniani, kwa watu macho yao ni makali, hutazama na nguo wakiwa wamevaa. Je, leo wamesimama uchi, wanaonekana miili yao, wanaume watatazama wanawake siku hiyo. Mtume akamwambia, nimekufahamu Aisha, lakini hiyo siku sio unavyofikiria. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, ni siku mzito sana, siku kila mmoja ana jambo la mtosheleza, anaangalia lake tu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuitaja kwa sifa ni siku mzito, ikhwatal iman, rudi katika suratu Abasa, Allah anatuambia yauma yafirru almar'u min akhihi. Tunadai hapa tunapendana mimi na wewe, mtu na ndugu yake, lakini Allah anasema siku hiyo ni siku mtu anamkimbia ndugu yake, akhu shaqiq, akhu liabin wa akhu liumin, ndugu yako kwa baba na mama, toka nitoke, ndugu yako kwa baba au ndugu yako kwa mama, humjali siku hiyo. Huenda unakumbuka kuna sehemu ya dhara ya dhulma umemtendea ndugu yako. Ni siku mzito, siku ya kukimbiana. Wa ummihi wa abihi, na ni siku mtu anamkimbia mamake na babake. Hapa duniani babangu mamangu, hanasa, starehe, tunu, zawadi tunawafikiria, lakini siku hiyo ni siku unaziona faili zote, wapi ulimkosea mama, wapi ulimkosea baba. Yauma tubla sarair, siku ambayo siri zote zimefunguliwa zinaonekana. Unamkimbia baba na mama.
Wa sahibatihi wa banihi, na kipenzi chako, my queen, my honey, ule unamwambia qurratu aini, habibati hapa duniani. Lakini siku hiyo maguu kisogoni, unamkimbia kipenzi chako mke wako. Wabanihi, watoto wake, mtu mwenyewe anawakimbia. Kisha Allah anasema likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, kila mmoja anasubiri hisabu yake, ana jambo limemkoma hapa kichwani, hajui. Hali ni mbili tu, hakuna hali nyingine, ni fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, ni hali ni mbili tu. Allah akabainisha, faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Hali ni hizo mbili tu, ndio tukaona tunakimbiana, lazima tujirekebishe maisha yetu hapa hapa kabla hatujakwenda ghadan, siku ya mauqif, siku ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku mzito. Allah akabainisha uzito wa kukimbiana, kisha akasema wujuhun yaumaidhin musfira, kuna nyuso siku hizo zinang'ara, dhahikatun mustabshira, zinacheka na huku zinamemetuka kwa mng'aro. Tunasema kwa lugha za kikwetu kwa leo, nyuso zinawakataa. Mustabshira. Wa wujuhun yaumaidhin alaiha ghabara, na kuna nyuso siku hiyo zimefunikwa na vumbi. Tarhaquha qatara, imefunikwa na dhulma na giza. Allah akabainisha ulaika humul kafaratul fajara, hao nyuso zao zenye vumbi, hao nyuso zao ambazo zimefunikwa na giza ya dhulma, hao ndio makafir kwa matendo maovu walioyatenda. Kwa ghadan sanaqifu amama Allah, kesho tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta fupi, ibara fupi katika unwani ya khutba yetu, lakini ina suala ambalo ukikaa leo ukifikiria humalizi leo mpaka parapanda litapigwa, kwa sababu kuna masiku yashakupita, hujui ulitenda nini. Ghadan sanaqifu amama Allah, kesho tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ulidhulumu, regesha dhulma ya watu. Ikiwa uliingia katika ardhi kumkosea heshima mwenzako Muislamu, rudi umtake msamaha, ujisafishe, uende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akwambie fulana bu fulan, useme labbaika ya Rabb, fa'alta kadha wa kadha wa fa'alta kadha wa kadha, umefanya hiki na kile, unatajiwa maovu na huku unasema naam ya Rabbi, nimetenda. Mu'min atakiri makosa yake, ndio Allah mwambie satartuka fi dunya, nimekustiri kwa maovu hayo duniani na leo nimekusame, nenda katika rehema zako. Tuwe ni katika hao wa dakika za mwisho kupata msamaha. Lakini kuna yule akiambiwa fa'alta kadha wa kadha, umefanya hili na lile, anasema hapana, anakanusha, anaanza kubabaika, anasema sikutenda hivyo. Allah akamwambia tulia. Ndio ile aya ambayo tumeisoma, siku ambayo mikono itatoa ushahidi, siku ambayo ndimi zitatoa ushahidi, siku ambayo miguu itatoa ushahidi, ndipo pale aone naam, mtego nishaingia. Lakini kwa kuwa alizoea maisha ya dhulma duniani, amwambia Allah, kidogo tuingie katika mlango wa kwa nyuma, kidogo tupeane zile hongo. Uko tayari kutoa hongo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema da'ni hatta uhasila muhamia yaqumu lidifai anni, subiri kidogo Rabbi, nilete wakili wangu anitetee siku hiyo. Hakuna wakili. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba iqra kitabak, soma kitabu chako, ushahidi utauona wewe mwenyewe. Yauma tubla sarair, anapoona hakuna mahali pa kuegemea, anaanza kutoa fidia. Ya Rabbi, waingize motoni mke wake, marafiki zake. Anaambiwa hapana, mpaka alipofika mahali pazito akasema wa fasilatihi allati tuwihi, na jamaa zake zote waliomzunguka waingize motoni, abaki peke yake. Kisha wa man fil ardi jamia, awaingize wote wa ardhini motoni, peke yake aokoke. Ndo Allah amwambie kalla, komeka hapo sasa ulipofika, Umetoa upuzi wako wote mpaka umefika mahali nasema na walioko ardhini wote ni waingize motoni, peke yako nikupeke katika pepo. Katika ardhi kuna auliya Allah, kuna rusul, kuna anbiya, hao wote tupeleke motoni tukuingize peponi wewe peke yako. Nda anaambiwa kwa haraka hapo, kalla, funga ulimi wako, komeka kama kokwa ikoma. Kalla innaha ladha, tunakupeleka katika moto unaitwa ladha, jina lake. Moto huo nazaatan lishawa, ile umvuke wa jahannam hujafika tayari ngozi na nyama zishakwisha, kumebakia skeleton peke yake. Hiyo ndo ladha, nazaatan lishawa. Kisha kwa sifa yake huo moto, tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa faawa, unakuita kwa jina ya fulan ibnu fulani, taal, njoo. Kwa hali ni mzito, ikhwata al-iman. Ghadan sanaqifu amama Allah, kesho tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tujiandae na siku kama hii tukufu, siku mzito, siku ambayo Allah amehesabu katika Qur'ani kwa matukio mbalimbali, kwa sifa mbalimbali, ni kuwa ni siku mzito mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أيها الناس أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله لقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ghadan ni siku ambayo mzito na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kuwa ni siku mzito, ametusifia ni siku mzuri sana kwa wale ambao kwamba wametekeleza taa katika maisha yao ya kidunia, wakaikumbuka akhira, wakakumbuka khitabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoambia ya alladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, wakatenda amali mbalimbali wakitarajia mazuri mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia maudhui yangu ni wasia kwa barobaro katika lile neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa an shababihi fima ablah, fitna ambazo zinawakumba vijana wetu katika maisha haya ya kidunia ni fitna nyingi, na maisha ni mafupi, na barobaro wasichukue mafhumu ya kuwa kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ufike umri wa uzee, una miaka 70 na miaka 80, hapo ndio utaanza kujirekebisha kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kwetu kuna msemo unasema huanguka nazi na vidanga pia vikaanguka. Na maana wazee wanakufa na hata vijana wadogo waliozaliwa leo mwenye mwezi mmoja, wenye miaka miwili pia wanakufa. Je, wewe barobaro wa miaka 25 hadi miaka 30, lipi linakudanganya mpaka unasema bado unachelewesha kutenda amali njema mpaka nifike umri kama babangu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutaja mazuri ya kesho akhira mbele ya hisabu, katika ile lugha ambayo tumesema ghadan sanaqifu, tutasimama. Katika hiko kisimamo kuna barobaro ambao wamesifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ni tukufu iliyoko katika Sahihi al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma al-qiyama fi dhillihi, kuna watu saba Allah subhanahu wa ta'ala atawafinika katika kivuli chake siku ya Kiyama. Yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli cha kuweza kuegemea upate upepo upate raha isipokuwa kivuli kile ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kivuli kama kile Allah subhanahu wa ta'ala amewakusudia watu maalum, watu makusudi, na hao ni watu saba waliokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza imamun adil, imamu ambaye ni mwadilifu, mwanachuoni au kadhi au amir katika kundi lolote la kheri, akiwa mwadilifu basi anatarajia mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufinikwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtaja ni barobaro huyo ambaye tunayemkusudia akisema washabun nashaa fi ibadatillah, na barobaro ambaye ameinukia kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, barobaro ameinukia katika taa, barobaro ameinukia katika ibada, si barobaro aliyoinukia katika nguvu za kupokonya, barobaro aliinukia katika nguvu za kunyang'anya, la kudhulumu, akawa tayari katika maisha yake ya kidunia hana mazuri kesho akhira. Basi huyu atarajie ni katika wale ambao watapata jua kali. Ikiwa duniani hapa jua liko mbali na sisi tunalihisi joto lake, lakini kesho liko karibu zaidi. Lakini kuna wale ambao watakuwa chini ya rahma, chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanasubiri hisabu zao, na ni hisaba yasira. Hiyo ni ishara wanajitambua kabla kitabu hakijatoka, wakiwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili ni barobaro. Wa rajulun dhakara Allah fi khala'in, na mtu wa pili ni huyu ambaye kwamba amemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala akiwa faragha peke yake, chumbani kwake, shambani kwake, kazini, baharini, pangine huko, ama mahali kokote, akiwa faragha akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fafadat ainahu, macho yake akatoka machozi. Huyu atafinikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masjid, au wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti au msikiti, uko msikitini kila wakati, ni yule ambaye anasubiri swala, sio swala inamsubiri yeye. Kuna mwingine mpaka hayya ala sala qad qamat sala, oh, ndo tayari, haya twendeni sasa. Lakini kuna yule ambaye anaisubiri swala, ribatun baina salatin wa sala, anajifunga baina ya swala na swala akitarajia masaa ya kheri nyakati zile. Huyo ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Mbali na huyo, kuna na yule hupenda mambo ya kheri ya msikiti, kusaidia msikiti, usafi wa msikiti, kusimamia msikiti, pia anaingia ni katika wale ambao nyoyo zao zimefungamana na misikiti. Warajulani, na watu wawili, tahaba fillahi, wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamechukiana kwa ajili ya Allah. Alhubbu fillah walbughdhu lillah, kwamba tunapendana kwa ajili ya Allah na tunachukiana kwa ajili ya Allah. Ikiwa mwenzako ashapotea na hataki kwenda katika mstari wa sawa, basi huyo tena si mapenzi, ni katika ule mlango alwala walbara, kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchukiana ikiwa ndani yake kuna maasi. Na wale ambao wameshikana lillahi subhanahu wa ta'ala katika mambo ya kheri na wakateta katika misingi ambayo sio sawa ya kisheria, Allah subhanahu wa ta'ala amali zao hazikubali mpaka wapatane. Ndio pale tunaambiwa silatul arhami, katika wale ambao wanapata msamaha mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ni hawa, na wale ambao wanakosa msamaha wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na amali zao haziandikwi, thawabu hawaandikiwi na maovu ndio yanakithiri. Ni ile hadithi Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika wenye kuandika amali, hafadhatul a'mal, musiandike thawabu za waja wangu fulani na fulani hatta yastaliha, mpaka wapatane. Wameshikana kwa ajili ya Allah kisha wakagombana, basi wanatakiwa wafanye sulhu. Kuteta ni kwa ajili ya Allah. Ikiwa mwenzako ametoka katika mstari wa sawa, amekuwa ni murtadin fi dini, hataki tena dini, ni mushrik billah, basi huyo sasa ni kila mmoja maji yafuate mkondo wake. Wa rajulun, na mtu mwingine ni yupi? Ni yule ambaye da'athu mra'a, Mwanamke akamwita mwanamke mzuri mwenye nasabu na mwenye cheo, mwenye mali, mrembo, akamwita mwanamume kama ule, akimwambia nafasi ndio hii, tufanye kitendo kichafu. Akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala akisema inni akhafu Allah. Huyu atafinikwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun, na mtu wa mwisho ambaye ni mtu wa saba, tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, ni yule ambaye ametoa sadaka lakini kwa kujificha, yani hatoi sadaka kwa kujionyesha, hatoi sadaka kwa riaa. Na hapa tufahamu ikhwatal iman, kuna sehemu ambazo tunatakiwa tuinuke tutoe, na haitoingia mafumu hapa ni kwamba unatoa kwa ajili ya kuonekana. Innamal a'malu binniyat. Ikiwa utasimama kweli pale mbele, fulani ametoa 20,000, mimi naonekana mnyonge, lazima nitoe juu yake, amali yako ndo inazingatiwa na nia yako, hapo utakuwa umeharibu. Lakini ikiwa umeinuka kutoa lillahi subhanahu wa ta'ala, hujafanya kosa. Walitoa maswahaba mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusudio la hadithi ni kuwa asitoe sadaka kwa ajili ya kujionyesha mbele ya wenzake. Hawa ni watu saba. Kwa wasia mahalu shahid wa barobaro, Mtume anasema washabun, na barobaro, nashaa fi ibadatillah. Na haya ni moja katika masala ambayo tumeulizwa katika hadithi iliyotangulia, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, tunatakiwa tujirekebishe, tuangalie nafsi yetu imetanguliza nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah anavyotuamrisha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insi, faqala ta'ala wa lam yazal qailan alima wa amiran hakima wa tashrifa liqadri almustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ta'dhima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم وأقيموا الصلاة.